Mtazamaji, Mdarisi Mdadisi ni jukwaa la elimu Radio Bayana 105.4. Hapa leo ikiwa tunaadhimisha siku kuu ya Kiswahili ulimwenguni, naye mabingwa hapa ambao akili zao na umri hailingani. Akili ni nyingi kuliko umri.
Naam.
Tuanze na huu, waitwaje ndugu yangu?
Nafahamika kama Mwombaji Mbaraka Ngoka, malengo ya jicho kavu, mwenye nyota ya pumzi, usiponivuta sharti unipumue.
Leo umeandalia wasikilizaji nini?
Leo nimeandaa shairi na niko na mashairi na shairi zuri kabisa safi. Naam.
Alafu na kijana hapa, kijana anayekuja kwa kasi sana.
Naam. Naam.
Ehe.
Asante kwanza mdarisi kwa fursa hii ambayo natutazama moja kwa moja pale. Jina langu naitwa Samuel ya. Mimi ni mwanahabari, lakini kwa sababu leo tumekuja hapa kuadhimisha siku ya Kiswahili, leo nimeandaa umuhimu wa Kiswahili, halafu tena njia mbalimbali za mawasiliano. Kwa hivyo endelea kutegea, nitakuwa na kupasha kinagaubaga ama nitakuwa na kupasha bayana kama stesheni yenyewe jina lake ilivyo. Endelea kuwa nasi, usihame kabisa.
Atakuwa na kupasha bayana kama bayana.
Naam.
Alafu pia tunaye mhariri wetu masuala ya michezo Mtemi Titus atakuwa na jaajaa studioni baadaye baadaye. Wao kama wana michezo, watu ambao wanahusika na masuala ya mpira, watakuwa natujulisha michezo ina Kiswahili inaendana vipi na michezo. Kwa hivyo kaa ange, kwa sababu Radio Bayana tutakujuza mambo bayana.